Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Hii ni Januari 18 mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako, rehema zako na fadhili zako nyingi maishani mwetu. Ninakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kutembea na sisi kila siku na hata kuwapo hai asubuhi ya leo ni neema za ajabu ambazo hatuwezi kuzielezea. Sisi tu wa dhambi, hatustahili hata kuitwa wana wako na binti zako, lakini kwa sababu ya damu yako iliyomwagika msalabani, tunakushukuru kwani kwayo tunapata ondoleo la dhambi. Tunaomba utusafishe dhambi zetu, zaidi sana ukatuandae kuwa wazuri katika ulimwengu huu, ili tukaonekane kuwa watoto wako na ulimwengu ukakufahamu wewe kupitia sisi. Tunapoenda kujifunza somo hili asubuhi ya leo, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu akatufundishe kuyashika haya ambayo tunajifunza, ili kupitia haya tujifunzayo tukaipeleke asili yako katika ulimwengu. Ndivyo tuombavyo, tukitumaini kwamba utadumu kuwa pamoja nasi katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema asili kwa uumbaji. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ile ya 11 na ile aya 3. Neno la Mungu linasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ni neno la Mungu pekee linalotupatia maelezo ya kweli ya uumbaji wa ulimwengu wetu. Nadharia ya kwamba Mungu hakuumba maada alipoiumba dunia haina msingi. Katika uumbaji wa ulimwengu wetu, Mungu hakuwa na uhitaji wa vitu vilivyokuwepo kabla hajaumba. Badala yake, vitu vyote vya kushikika au vya kiroho vilitokea mbele za Bwana Yehova kwa sauti yake na viliumbwa kwa kusudi lake mwenyewe. Mbingu na jeshi lake lote, ardhi na vitu vyote vilivyomo, sio kazi ya mkono wake tu, bali pia zilifanyika kwa pumzi ya kinywa chake. Ingawa kuna hali ya kitu kimoja kimoja na wingi katika asili, kuna umoja katika utofauti wao, kwa maana vitu vyote hupokea ufanisi na uzuri wao kutoka kwenye chanzo kimoja. Mungu aliye msanifu mkuu anaandika jina lake juu ya kazi zake zote alizoziumba, kuanzia mwerezi mrefu sana wa Lebanoni hadi hisopo ukutani. Vyote vinatangaza kazi za mikono yake, kutoka kwenye milima mirefu na bahari kuu hadi kwa simbi ndogo sana ufuoni mwa bahari. Aliufanya usiku, akaziongoza nyota zinazong'aa katika anga. Anaziita zote kwa majina. Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake, ikimwonyesha mwanadamu kwamba ulimwengu huu mdogo ni sehemu tu ya uumbaji wa Mungu. Wanafunzi wa sayansi waliobobea kabisa wanalazimishwa kutambua katika asili utendaji wa nguvu isiyo na kikomo. Lakini kwa sababu ya mwanadamu isiyo na msaada, mafundisho ya asili hayawezi ila kupingana na kukatisha tamaa. Ni katika mwanga wa ufunuo tu ndipo yanaweza kueleweka kwa usahihi. Kwa njia ya imani tunaelewa. Hapo mwanzo Mungu, Mwanzo 1 aya 1. Hapa pekee ndipo ambapo akili kwa shauku yake ya kutaka kujua, kama njiwa inakimbilia safinani ili kupata pumziko, juu chini zaidi ya hapo kuna upendo usio na kikomo unaofanya mambo yote ili kutimiza kazi njema ya wema wake. Wathesalonike wa pili sura ya 1 aya 11. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, huo ndio mwisho wa tafakari ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.